Tana hawa jamaa tumeona kama hawaeleweki eleweki hivi, maana tulikuwa tumeambiwa kitambo kwamba kuna wanga wachawi ambao wako katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Kuna wanga ambao wameweza kutimba na kuweza kufanya mambo yao, yaani in short kwamba wao wamekuja kwa ajili tu ya kuroga. Sasa mambo ambayo anayafanya ni mambo ya ajabu kweli kweli, na nikasema sio mbaya kama tukiweza kwa sogelea, japo tulikuwa tuna hofu kubwa sana kwa sababu unajua tena bana mambo haya, mambo ya ungo kama ambavyo unaona hapo ungo chini, lakini pia matunguli, lakini pia manyoya. Hii imeweza kutufanya tuwe na hofu kidogo wana King Pro TV, lakini yote yote ni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, lakini pia kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwasogezea habari wafuatiliaji wa King Pro TV kuweza kujua yale yote ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu kwa namna moja ama nyingine. Tazama vitu vyao ambavyo wanavifanya, hao ni wachawi. Hao ni wachawi bwana. Naweza nikasema wachawi wameweza kuingia katika viwanja hivi hapa vya Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke. Kwa wewe ambaye labda uko nje ya Dar es Salaam, basi hapa ni maeneo ya Temeke na ni viwanja vya Benjamin Mkapa. Sasa wachawi hawa bana wameweza kuonekana. Alafu kikubwa ambacho labda huwezi kukiamini ni kwamba namna tu ya wao, namna ambavyo hawajali, hawaogopi, hawahofii, japo kwa ukaribu wengine wanasema kwamba ni mashabiki wa Simba, lakini pia kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu anazungumza vile, lakini huyu anazungumza vile, lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kuonekana kwa asilimia kubwa, wengi kuhisi kwamba hawa ni wachawi ambao wameweza kuanguka hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Sio mbaya kama tutakwenda kuzungumza nao na kuweza kujua mengi sana hapo hapo ulipo. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa video hii hapa kuweza kujua jambo gani kubwa ambalo wao wameweza kulifanya au kujikuta kuingia katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Nini tatizo? Shida ni nini? Kusema ni mashabiki wa Simba au ndo wachawi wamekuja kuroga au ni kitu gani kikubwa? Basi hapo hapo ulipo usisahau kabisa kuweza kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuweza kubonyeza maandishi mekundu. Once again nakukumbusha Kiswahili kama kwa Kiingereza bado hujaelewa. Hebu tuzungumze nao wachawi hawa, wao wanajiita kwamba ni wachawi wa Simba. Ehe.
Sisi ni shetani wa Simba, tumetoka kukwanga. Ya, mechi imeisha hii. 3-0.
Ya kwanza anatupia nani bosi wangu?
Kama kawaida unamwita Chris Mugalu Mushimba.
Ya pili
bila kusahau mzee wa hii.
Kagere. Bwana, game iliyopita tunaona Simba mlipigwa bwana.
Yeah.
Vipi leo mnaizungumziaje? Angalia kamera.
Nashukuru sana. Utanitoa kwenye kii. Niache nizungumze mimi Kulwa. Na nashukuru sana. Labda niseme kitu kimoja, ile siku zetu tunafungwa mashetani tulikuwa bado hatujaibuka, hatujatoka katika mizimu ya Muhaho, lakini leo hii tupo katika mizimu ya Muhaho, ndio maana tumeweza kufika hapa leo mapema tu, mtani wetu anakaa.
Vipi bosi hapa?
Mimi labda niwaambie kidogo tu. Kwanza leo umeshamfunga Mayele. Hichi kinyesi chake. Nkikundukana liligame vento avempala. Ana ushindi. Feitoto ana mimba huko ndani. Utanambia nini? Wachezaji wa Yanga yote mademu. Utanambia nini? King Pro TV tuangalieni mambo.
Ona wanasema ehe.
Na fisi na mdodosho ya mfupa futa futa na Simba we.
Weya.
Kama napiga nafinya tumolopa na close na fisi na mdondosho ya mfupa futa futa na Simba we. Kwanza inaitwaje hiyo?
Sasa bosi wangu, tangu umeanza kufuatilia game, naamini wewe ni shabiki na mganga wa Simba kitambo.
Yeah.
Unawazungumziaje Yanga? Wamesema ni miongoni mwa timu ambayo iko vizuri sana saizi.
Ndio.
Na Simba wameanza vibaya sana. Unazungumziaje game ya leo ikiangalia game iliyopita tulishapigwa bosi wangu?
Mimi labda niseme leo tunasahisha makosa, Alafu kwa usakili wa moyo tunacheza mpira vile unavyotakikana. Alafu kingine tu ngwambie, tukishinda leo mchana nakaa chini namzidi kwa pointi hiyo moja. Hivyo basi ni nguvu zetu kuzitosha kuweza kufanya kile kitu ambacho kitakuwa na ubora wa hali ya juu. Tunamwamini Pablo na tumempa timu, yeye na wachezaji wafanye kitu.
Unahisi Pablo anaweza akaleta utofauti zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Mimi naweza kusema Pablo anaweza kaleta tofauti. Hii ndio for the first time kwake Pablo na bonge la dabi.
Yes.
Lakini naona labda niseme kwanza Pablo atahamasisha timu kufika ile level ambayo inawezekana. Labda niseme kidogo, unajua sometimes huwezi kupata unachokitaka, unapata unachostahili.
Naam.
Nikiwa kama shetani wa Mahaho, akili zangu ziko timamu. Labda nikwambie tu kwa takwimu zilizopigwa serikali, shilingi 1000 kuna picha ya Nyerere.
Yes.
Tumeomba tuitoe iwekwe picha ya Mo.
Bwana, hizi ni mbwembwe za shetani wa Simba. Huyo bosi hapa anasema kwenye shilingi 100 kuna picha ya Nyerere, wanaomba itoke ikae ya Mo.
Na
Wewe unasemaje kuhusu semi hiyo?
mimi namwachia Doto kwenye hilo, ila mimi napenda niseme kitu kimoja. Mwaka 2017 Rooney anakuja nchini Tanzania, aliambiwa hapa kuna vikongwe wawili, kuna Simba na Yanga. Bwana Rooney akaomba awajue hawa watu kiundani. Alivyoulizwa kuhusu Simba akaambiwa Simba ni mnyama, abene ati animal yeye anang'ata lion. Ila upande wetu wa Yanga jibu lilikosekana, na ndo mpaka leo Yanga alivyokuwa anaitwa Gongo Wazi mwaka 47 mwaka mpaka 60 50, sasa hivi anaitwa Yanga, lakini maana ya Yanga tuijui. Ngaya Yanga maana yake ni nini?
Si ni ile da Young African, vijana wa
Umeinyumbulisha kila, yani umeona Simba Lion moja kwa moja.
moja kwa moja.
Yanga kwa nini mnaanza kuimegua megua? Msimegue, iende moja kwa moja.
Iende moja kwa moja.
Yanga mzimu, Yanga
Lakini bosi, kuna Mukoko nasikia anawatesa sana pale.
nani?
Mukoko tu.
Ukoko. Mimi namuita Ukoko, sio Mukoko, mimi namuita Ukoko.
Wewe shabiki gani, mchezaji gani wa Yanga ambaye unahisi anaweza kukutisha?
Alikuwa Mayele na tushamfungia.
Hichi hapa.
Alikuwa Mayele na
Kikundunkana liligame vento avempalama. Huyu Mayele. Huyu Mayele.
Huyo hapo.
Huyu Mayele. Leo lazima anye.
Aise.
Huyu ndo alikuwa anatutisha sana.
geuka kula muone.
Huyu Mayele.
Huyu hapa.
Tunasema kikundunkana liligame vento avempalama Mayele amekuita Chilunda nchibue wa Chilunda nsineo.
Kulambila wasilundansi leo.
Hapa
Hiyo ina maana gani?
Leo Yanga atoki.
mimi nasema huyu atatafsiri. Lili aweze gologo ya imana zi.
Zi anachokimaanishia kwamba leo tumenyumbulika watu kutoka Kongo mpaka hapa, mizimu ya Muhao, aweza katoka mtoto mdogo.
Mazila dupa minondo ngongode.
Anasema leo Simba anasema shinda hizi tatu.
Nande we manzila tufa.
Aliniambia nimekosea, kumbe Simba anashinda goli 3.
Jankini ntawa vihanye.
Tokea tulipotoka mpaka hapa tumeshafanya mambo yetu, tumemaliza kwamba leo Chris Mugalu na mwenzake Kagere wakilishikana na yule bwali ya mwepesi wa kunyambulika, goli 3 pale zinaingia leo.
Vivo tujintange tuchangi. King Po TV.
Kimpo. Quality of the best, the best.
The best kwa Hebu pigeni picha kwa pamoja hivi, muonekane na King Po, yes, twende.
King Po TV.
Kimpo V Liti the best.
Quality is the best.
Ina maswali kidogo.
Yeah.
Umesema kwamba nyie ni mashetani wa Simba. Tukizungumzia mashetani wa Simba, vipi kuhusiana na yule Simba WCB?
Simba WCB labda tukwambie yule mnyama.
Yule mnyama, lakini yule naye mnyama yule kaingia kama katoka kidogo. Yule naye mnyama
Labda niwaambie kidogo tu, jana alikuja akafungua Wasafi Beti ile, alikuja kwenye mzimu wetu, naomba jamani, naomba nifungue, tukamruhusu.
wa Muhaho.
Aliwafuata sisi wenyewe, alitufuata.
Si mwenye alitufuata.
Kwa kumbe ninyi pia mbali na Simba team pia mmemsaidia Diamond.
Simba mwenye alitufuata.
Diamond tumemsaidia.
Kaipata soka beti na wala nyewe msiogope, mwambieni kabisa.
Alafu kingine, wewe soka beti unasahau Wasafi Beti. Labda kingine nikwambie, ile tunzo ya Morrison mzimuni kaja mzimu wa Muhao, jamani naomba. Tukamwambia hiyo.
Kwa Morrison pia kawafuata.
Morrison katufuata, tumempa sisi ile tunzo.
I say sasa kama Diamond ameshafuata ninyi na mmeshamkabidhi mikoba kama tunavyoona hapa nini mazaga mshafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnamwambia nini Harmonize ambaye anajitia kupambana na Blaza ambaye ni Simba?
Harmonize, sema wewe kwanza kabla sija mimi.
Amie kwetu.
Sema konde.
Harmonize, njoo nyumbani. Kumenoga. Mnyama kama kawaida anang'alisha, na sasa hivi amekuja kucheza birthday tu leo. Anacheza kimataifa mnyama.
Lakini anasema ninyi hamumuwezi saizi Harmonize. Yeye anasema ni jeshi, tembo mwenyewe. Mnamzungumzia kama wachawi wa Simba.
Labda nikwambie kidogo, wenyewe tunasema iso Kongo haifushe na ikifusha sio Kongo.
Na ikifusha sio Kongo hiyo.
Hapa nyumbani lazima aje Harmonize.
Kwa Harmonize lazima arudi.
Atakuja tu.
Au sio? Hebu kuna mna mlikuwa mnaimba imba hapa mzee.
Shout out wenetu, au sio?
Hebu rudi tena tuone.
Tumemfanya sisi wenyewe tunaita influencer.
Sisi hapa tumemwambia wewe kelele zako utakufa njaa hapa mjini.
Utakufa chanjo.
Njoo huku kwanza.
Ndo kaitwa jana na hakuna maneno, Mondi anacheka tu.
Nani huyo?
Mwijaku tumemwambia njoo bwana, kelele wewe, mjini hela.
Kwa hiyo ingemuua njaa Mwijaku.
Ingemuua.
Hata Simba si tuna hela, ukianza na Mo Salah, Mo Dewji, Diamond naye Simba, wote tuna hela.
Labda nikwambie jana Mo amekuja amesema mshusheni Bill Gates. Tukamwambia hatuna wasiwasi. Kesho tunamshusha.
Ha, Bill Gates.
Bill Gates tunamshusha kesho. Alafu Mo anataka afungue
Ah.
Kama napiga nafinya tumolopa na close na fisi na mdondoshea mfupa futa futa Msimbazi.
akaunti. Nafinya tu molopa na close na fisi na mdondoshi ya futa Msimbazi we.
Kama napiga
Nafinya tu molopa na close na fisi na mdondoshi ya mfupa futa
na fisi na mdondoshea mfupa futa futa mwenzangu. Yanga wanaluka ka kongolo, wanaluka ka kongolo, wanaluka ka kongolo.
Kongolo Yanga wanaruka ka Kongo Yanga Yanga
Tatizo Sumani, na wewe saa zingine unakuwa na kitu kimoja. Hebu nisikilize.
nisikie
Yaani wewe kuangalia kamera kule inakuwa issue, muda wote unaniangalia mimi, angalia kamera kule.
anisikie. Okay, chimfamunu chake King Po wanaruka kwenye social, King Po wanaruka kwenye social, King Po wanaruka King Po.
Wanaitwa nini hawa? Kimpo. Kimpo.
We Makonde huwezi kutamka. Mwanangu unaitwa nani?
Ndio maana sitaki niwe na undugu na Harmonize.
Maana
Kimpo.
mke wangu ana mimba, alafu shetani. Nataka nimbariki jina lako.
King Po.
King Po, namuita mtoto King Po.
Naam. Safi sana.
Imeisha.
Au sio?
Au sio?
Umetisha.
Shout out wanetu, mwanetu Rasi, imeisha mwanetu, au sio? Shout out mwanangu namba daina kusebenza 770 sheria.
Asante sana, shukrani sana. Naona ni hamasa za mashabiki na waganga wa Simba. Labda kwa majina tu waganga wa Simba.
Kimpo. Kimpo. Kimpo TV.
Naam, naam. Labda mngejitambulisha mmoja mmoja hapa.
Ingia Instagram wapi, YouTube nini?
Yeah, ukiingia Instagram unanipata jina la Mjaja Fulu 2TZ, Insta, TikTok kote tunabaua.
Mimi nataka niwasifie nyinyi tu Kimpo kwamba nataka niwaambie watu waingie katika mitandao yote, Facebook, Twitter, YouTube nini, wakiandika tu Kimpo TV nini wataletewa pale na waanza kusubscribe. Wasisahau nini?
Sabu sio Wakongo tu.
Ngoja ngoja hapa tusaidie. Kulike na
Kusubscribe.
Kulike na kusubscribe.
Na kusubscribe.
Safi sana wazee, shukrani sana wanangu.
Tunashukuru sana na nyinyi.
Tuko pamoja bwana.
Asante sana.
Oya kameramani Rasta, salut, shout out.
Bless. Sholela jibi.